Nikikamilisha kazi ya kuwa rais, mimi nitakuwa evangelist.
Hujambo na karibu katika chaneli yetu. Leo hii tumeona ya kwamba mambo imeanza kukua moto zaidi vile ilikuwa. Uncle Willy amejitolea kukuwa evangelist, naye Riggy G upande ngine na macousins. Just take a look.
Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Karibu karibu kuzo. There is no thing remaining here. We are just waiting for the day. In fact, our issue is only one, which we shall deal with with Mother and JB. Registration of voters inaanza 29th of March. Nataka kuomba wazazi wote, make sure mtoto wako kama amefikisha 18 years, hiyo registration inaletwa kwa polling station. Go and register as a voter. Make sure all our children 18 and above, they register as voters. The next thing we shall work with is voter turnout. Kumira wekare? Kumira? Dhuraku? Hiyo tu. And we know what to do at the right time. There is a way hapa tuna communicate, tuna mambo yetu hapa. Waziri Matiang'i. There is a way this Kikuyu nation tunaongeaga usiku. Unajua Nyachae alimwambia Moi, akamwambia hii Wakikuyu nimekuwa PC for 10 years hapa. Wakikubali kitu wamekubali, wakikataa wamekataa. Akamwambia hii Wakikuyu hawafanyage mkutano, hata kama ukiweka kwa kitanda moja moja a face that direction na mwingine a face that direction, wasiongee, wanaongea na vidole ya mguu, wanamaliza maneno yao. Hapo mambo ya hapa tumeongea, tumemaliza. Kato tireketie kuri undu mutigaru. There's nothing remaining here. We don't want anybody to waste any time here converting these people to be one term. These people are already one term. The conversation here is only two things: voter registration and voter turnout. We have no other issues in the Mount Kenya region. The issue of unity is done. The issue that Ruto must go home is done. Tunangoja siku. So yetu ni mambo mawili. Yule mtu yote anataka kutusaidia hapa mlimani, ukuje utusaidie mambo mawili: voter registration and voter turnout.
Sikia akisema ati nchi zile zinafaulu ni za madikteta. Mimi namwelezea, enda utafute nchi ya dikteta uhamie huko. Hapa Kenya hatutakuruhusu. Na tukisema hatutamruhusu viongozi pamoja na wananchi, ni kweli hataweza. Lakini tukiwachilia tutawanyike, atafanya ile anataka. Leo ni Riggy G, kesho itakuwa ni Kalonzo, kesho yake ni mwingine. Ukiona mwenzako ameingiliwa, jua kesho ni wewe. Na wale wako kwa serikali, wache kuonyesha meno ukiona mwenzako ako na tabu, sababu kesho ni wewe. Usome na ndugu yetu Riggy G, alisimama na huyo mtu, mtu ambaye hana rafiki. Ile kazi amefanyiwa na Riggy G, angemrudi nyuma afanye ile alifanya. Wacha kuonyesha meno, ujue kesho.
Saa hii sio eti kwamba lazima Kalonzo awe president au lazima Matiang'i awe president au lazima Gachagua awe president ama Martha lazima awe president. Saa hii lazima tusaidie nchi yetu jamani. Tukiendelea kuongea hii maneno tunafanya mzaha namna hii, sarakasi hivi, na huyu sasa ataanza hiyo sarakasi, oh, unajua hawana akili. Na mimi nikwambie sio viongozi hawa hawana akili. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. Shida sio nchi, shida hiyo akili kwanza tunaambiwa sasa, wanasemekana kina Kalonzo hawana akili, Riggy G hawana akili. Sasa wewe, mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. We ni mtu wa akili sana. Barabara kama hii tulikuwa tunafanya hapa nyoka nyoka, Hata hii Mau Mau Road hapa Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame. Ninyi ni watu wa akili zaidi. Wale wako na akili zaidi. Barabara kama hii Kenol Marua. When we were in government, this plan tulikuwa, I was the chairman of the government projects when we were in government. We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza. Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko. Sijui kama ni akili inawazidia ama ni kazi. Wako na akili nyingi hao. Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi, polisi na goons wanatembea pamoja. Hao ndio watu wako na akili. Hapo. Tunafanya nchi yetu inakuwa namna hiyo. Mpaka we are becoming a laughing stock kwa sababu tuko na watu wako na akili. Sasa wale hawana akili ndio tumeangalia kutoka kando. Wale wako na akili nyingi ni wale wanaweka polisi pamoja na goons, and you hope you have a stable country. Jamani, tuache hii sarakasi. Let us come together. Turudi pamoja. Sisi tuna mpango. Wakenya tupee serikali. Muone vile tutapanga hii maneno. We will return Linda Mama. Ile ilikuwa inafanya na Mheshimiwa Uhuru na Mama Margaret Kenyatta, tutarudisha Linda Mama. Hii sarakasi ya SHA hii, we will fix it. Hatutakuwa na shida hii ambayo watu wako nayo. So we know what needs to be done and we understand what needs to be done. Na tuko tayari.
Kama mabishop walidanganywa, alafu Riggy G anasema, "Who is he?" I have information after what happened at Witima, William Ruto aliita mabishop. Mabishop wakasema, "Kujeni State House." Ndio issue statement according to what Wambua was saying. Mabishop akasema, "We can come on one condition, hatutaki picha na wewe." So now bishops are running away from William Ruto. So we are together and they are also together with us. Nobody, imagine kama bishop hataki kupigwa picha na Ruto. Wewe MP mtarajiwa, wewe senator ambao unataka kuingia bunge, kama mabishop are running away from William Ruto, wewe ndio unataka waonekane 7.
Kuna jambo ambao Mungu achukia sana, and that thing is called fear. Yaani watu ambao wako na uoga, Mungu anachukia, hapendi watu wa uoga.
When Rigathi Gachagua was impeached, it seemed like it was a huge blow to the government. But the truth of the matter is that Rigathi Gachagua's impeachment was a huge blow to the Ruto Must Go movement. Because if there is someone who has actively brought down the Ruto Must Go movement, the movement against bad governance, someone who has consistently weakened the movement, it is Rigathi Gachagua. He is the weak link. He is the reason people cannot unite. One-term politics ni siasa duni. One-term politics is not a fight against bad governance. One-term politics is revenge politics. It is politics of getting back at government because he was impeached. Rigathi Gachagua does not stand for good governance. He is not an anti-corruption person. He is not anti-tribal. There is nothing about one-term politics that make him more superior to the current regime. Ruto Must Go movement was about bad governance, poor service delivery, corruption, a lack of accountability from government. Since Rigathi was impeached, the whole Ruto Must Go movement was silenced and it was taken over by one-term dynamics that are not backed by anything tangible. Like if you ask one-term people, what are they agitating for? Other than the fact that they are fighting because Rigathi was impeached, what else are they fighting? Wataje kitu moja tu hivi. Because what I remember about Ruto Must Go, there was a list of things in every sector were being scrutinized.
MPs, senators, everyone was being scrutinized. That is what Ruto Must Go was about. And Ruto Must Go was not even about Ruto as the individual, like Ruto the system. Rigathi was done wrong. Na andũ aitũ, andũ aitũ. Kwanza hiyo term, I really despise andũ aitũ nĩ kuga atĩa? Are you billionaires like him? Mkienda hapo kuitwa andũ aitũ. Are you a billionaire like him? Have you ever had access to public coffers? Ndio uko hapo ukisema andũ aitũ, uko hapo ukiitwa hivyo. Saa hii ukiuliza mtu, what exactly is one term fighting against? Are the person all of you are following blindly, ako na case kotini, aruhusiwe avae. The other question I want to ask is being impeached the worst thing that can happen to anybody? There are people who have died fighting against this government, people who lost their lives. Can you imagine people who lost their lives? And then you want to center the entire liberation movement and all the politics around a person who was impeached, who is alive and well, who is a billionaire, who can fly in and out of the country anytime he wants, who can sponsor goons against his opponents. That is the person now you want us to follow and abandon everything we were agitating for, even holding the government accountable, demanding for service delivery, demanding for our taxes to work. We want us to abandon all that and follow one-term politics. Siasa duni. That Rigathi Gachagua hubamba mafala.
Wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange.